Baada ya kuzindua kitabu chake kwa kishindo mwishoni mwa juma, Miguna Miguna alidai kuwa ana ushahidi wa kutosha kuhusiana na waliopanga ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
All I can tell you is this. Every single leader here I can take to The Hague. Mark my word. I have it right here. And I'm saying, come, baby, come.
Na sasa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwagiza kamishna wa polisi Mathew Iteere atoe amri ya kumtaka Miguna Miguna kuandikisha taarifa katika makao makuu ya idara ya ujasusi nchini CID haraka iwezekanavyo. Tobiko amesema kwamba ni sharti Miguna afike mbele ya kitengo maalum cha polisi kinachochunguza machafuko ya baada ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007, la sivyo basi Miguna atakuwa anajichimbia kaburi mwenyewe. Maagizo ya Tobiko yanashabihiana na maoni ya waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' hapo jana.
Said something for which he should be arrested. He said that he is withholding evidence of the nature that can take certain individuals to The Hague. And Miguna, being a lawyer, knows that withholding evidence of a crime amounts to concealing a crime.
Wakati huo huo, msimamizi mkuu katika afisi ya waziri mkuu Caroli Omondi amemwandikia wakili wake George Oraro barua ya kumtaka kumshtaki Miguna Miguna, gazeti la Daily Nation na mchapishaji wa kitabu hicho kwa jina Peeling Back the Mask kwa kile anachosema ni kumharibia jina. Huku hayo yakijiri, mawaziri William Ole Ntimama na Fred Gumo wamejitokeza kumtetea waziri mkuu Raila Odinga na kupuuzilia mbali kitabu cha Miguna Miguna wanachosema kilinuia kumpaka tope Odinga.
But you see, when somebody is sacked, he's bound to react with anger.
To me, it is all malicious propaganda and vicious rumor mongering.
Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.